Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV ya dhuhuri. Shirika la UNICEF pamoja na wizara tofauti tofauti hii leo limeadhimisha siku ya kimataifa ya kucheza hususan kwa watoto iliyoidhinishwa na Umoja wa Mataifa mwezi Machi mwaka huu. Maadhimisho hayo yamefanyika katika shule ya msingi ya Our Lady of Mercy, eneo bunge la Kamukunji hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru alijiunga nao kwenye hafla hiyo na anatupia taswira kamili.
Naam, leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2024 na tumekita kambi katika shule ya msingi ya Our Ladies of Mercy eneo bunge la Kamukunji, kaunti ya Nairobi kwa uzinduzi ama kwa maadhimisho ya International Play Day. Tupate usemi wa watu wa nyadhifa tofauti tofauti za serikali.
We are here today in partnership with the Ministry of Education, Government of Kenya. We've identified Our Lady of Mercy Primary School for the debut launch of International Day of Play. The United Nations General Assembly recently announced today, the 11th of June, as the International Day of Play. So this is why we are here today at the school to ensure that the school playgrounds are equipped with the playing materials which will soon be deployed in few weeks' time.
Through play, children learn better. I also wish to say that the ministry supports play through putting in place the right infrastructure. You need the playing fields, but you also need equipment for play.
During this time of CBC, we are fully embracing play because the use of hands, use of the physical aspect of learning is very important for the growth and development of a child.
Play is a very important thing to our children. It enables them to grow fast, have strength, and even be courage.
Washikadau wa elimu wamewahimiza wazazi kuhusisha watoto wao kwenye michezo ili kuwaimarisha kimasomo na kisaikolojia. Lydia Mwachiru.